Katika hatua sasa hivi kama mnavyojua tumeshaanza utandikaji wa reli, tuko zaidi ya kilomita 10 sasa hivi tunaelekea kilomita 20. Na mataaluma mengine yanaingia yako bandarini. Reli. Nirudie hapo. Najua kuna confusion kati ya reli na mataaluma. Reli zinaingia bandarini. Mataaluma tuna kiwanda chetu Soga. Nafikiri baadhi yenu mlikiona kiwanda kile. Waandishi wa habari mlipokuja kule Soga. Kwa mataaluma nilianza kukosea, mataaluma tunatengeneza hapa hapa Tanzania. Na contents za mataaluma yale yanayowekwa pale chini alafu na reli zinatushwa zinawekwa juu. Ni maji ambayo yako Tanzania, kokoto ziko Tanzania, mchanga uko Tanzania, simenti iko Tanzania na nondo. Kwa vitu vyote vinapatikana hapa. Na pengine kwa kuwa mnaenda kwenye kiwanda kile umekuta vijana wetu ndio wanaendesha kiwanda kile. Pamoja na kwamba na wenzetu wa nje wako pale, lakini vijana wetu ndio wanaendesha. Na vile viwanda vya mataaluma tutakuwa navyo viwili. Kuna kimoja iko Soga, kuna kingine sasa tunajenga Kilosa, na vitabaki kuwa vya kwetu. Kwa kiwanda cha mataaluma. Sasa kuna watu wanaulizia kwamba benefits ambao tumefikia mpaka wapi mpaka sasa hivi. Kuna benefit za aina mbili kwa maana wa mradi wenyewe, lakini kuna benefits za kitaifa za kubwa. Na kama tutakuwa na muda naweza kuzungumza au katika maswali. Mpaka sasa hivi ujenzi wetu umeajiri zaidi ya watu 6,500. Vijana wetu wanafanya. Na humo kuna maengineer, kwa kuna professionals engineer. Lakini vile vile tuna technicians, kuna madriver, casual labor. Kwa hiyo lakini katika 6,500, asilimia 96 ya hao ni Watanzania, 96. Na asilimia 4 tu peke yake ndio watu wa nje. Na kimkataba itakiwa asilimia 80 wa Tanzania na asilimia 20 wa watu wa nje. Kwa hiyo ukiangalia tunafanya vizuri sana. Kwamba asilimia 96 ni Watanzania. Ni nzuri kwa maana ya kutransfer technology. Kwa hiyo tuna watu wengi sana wa Tanzania ambao wanafanya kazi. Kwa upande wa wataalamu, kimkataba itakiwa asilimia 80 ya wataalamu, kwa sababu huo utaalamu unatoka nje, inakuwa ni wa kutoka nje. Na asilimia 20 ya maengineer wangekuwa wanatoka Tanzania. Lakini mpaka sasa hivi asilimia 42 ya wataalamu, maana ya professional engineers, ni Watanzania wanaofanya kazi pale. Na zaidi ya Watanzania engineer 189 wako kwenye ujenzi. Na wageni ni asilimia 56. Kwa hiyo unaweza kuangalia na huku tunafanya vizuri sana. Kwa sababu tunazungumzia itakiwa hiyo 80 wageni, 20 sisi. Lakini baada yake tuko asilimia 42 professional engineer ndio walioko pale, wataalamu. Kama ni civil, electrical, signaling, au kuna QS, kuna surveyors wa Kitanzania wataalamu. Na hiyo ni nzuri sana kwa taifa, kwa maana kwamba hawa wakitoka tunajua wanachokifanya na tunao. Na pengine hata nizungumzie kwa sababu tuna exclude, kuna jeshi letu wananchi vile tuletea watu wataalamu 57. Kuna maengineer mle ndani, lakini kuna fundi mchunga vile vile. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana. Mpaka sasa tuna zaidi ya makampuni 26 ya Watanzania wanaofanya kazi. Hao ni subcontractors na umeajiri watu zaidi ya 600. Hao subcontractor na wenyewe. Kitu ambacho ni kizuri sana kwa taifa. Sasa kulikuwa na swala la local content. Local content inatakiwa iwe asilimia 40 kwa 60. Na maana yake vitu ambavyo vinapatikana hapa nchini ni lazima vipatikane hapa nchini. Najua kwamba kuna nchi zingine zinajenga reli chache ninazojua. Hata mataaluma wanaagiza nje ya nchi. Hawana kiwanda. Kwa maana yake ukiagiza mataaluma nje ya nchi maana yake nini? Unasaidia viwanda vya simenti vya nchi nyingine. Kuna wakati mnaona bei za simenti kwa zinaenda juu sana. Msha ku experience hicho kitu. Bei za simenti. Kitu ambacho hakujua ni kwamba kuna SGR ambayo inakula simenti nyingi kweli kweli. Na nafikiri serikali ilichukua hatua nzuri ya kusitisha kutoa simenti nje ya nchi ili kufanya price nini. Kwa maana yake ukishapelekea watu wa nje wakutengenezee mataaluma, maana yake ni kwamba unafanya viwanda vya wengine kule au unapeleka ajira zako nje ya nchi. Na kitu kingine ambacho labda ni vizuri nikarephrase hapa. Unajua tunaposema tunatumia umeme, unajua maana yake nini? Kwa sababu either utatumia diesel au utatumia umeme. Tunaposema tunatumia umeme, maana yake tuna localize uchumi wetu. Kwa sababu shirika litakalotupa umeme litakuwa ni la Kitanzania. Kwa maana yake badala ya kutoa bilioni 100 tukapeleka nje kuimport mafuta, tunachukua bilioni 100 tunalipa shirika letu la TANESCO. Kwa hiyo ina maana nzuri sana hii kiuchumi. Kwa sababu tunajenga uchumi wa kitaifa. Kwamba kila vitu tunavyotengeneza tunajenga uwezo wa kutegemeana ndani, yani tunatengeneza soko la ndani badala ya kutengeneza soko la watu kule nje. Sasa najua mnaweza mkauliza kuna swala la kwamba treni yetu 70% tumepita kwenye lightway zetu na 30% tumewafuata, na hiyo kwa sababu ya kasi. Ile treni yetu ya sasa hivi imeenda kama nyoka hivi. Sasa hivi inanyoka kidogo. Kwa kuna sehemu hatuifuati ile treni, imenyoka. Kwa maana nyingine 30% tutafuata wananchi. Na wananchi ambao tumefuata tumeshafanya tathmini, vitu vingine viko mwishoni kwa government value. Na ninapozungumza sasa hivi tumeshaanza tayari nini kufanya kulipa wananchi ambao tumewafuata. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri tunaendelea vizuri. Tuna zaidi ya wananchi 6514 ambao wameathiriwa na mradi huu na zaidi ya bilioni 80 tunatakiwa kufanya compensation, lakini mpaka sasa hivi tumeshafanya around bilioni 4.5. Tunaendelea.